Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana, karibu sana katika chaneli ya Dr. Merry. Kama wewe ni mara ya kwanza unaungana nami katika video hii, na kuomba subscribe, ulike, ucomment na kushare video hii ili wengine nao waweze kufaidika na wewe uwe mwanafamilia wa Dr. Merry. Karibuni nyote, sijachagui dini, kabila lolote, mtu yoyote unaruhusiwa kutazama video hii na kujifunza kitu gani ili uweze kujisaidia kuondoa sumu mwilini. Darasa ambalo naenda kukupa sasa hivi katika video hii, namna ya kuondoa sumu mwilini. Unawezaje kuondoa sumu mwilini kwa kutumia mimea mbalimbali? Kwanza kabisa, kumbuka mwili wetu unapokea sumu nyingi kutokana na vitu ambavyo tunatumia, mtindo wa maisha na pia na mazingira pia yanachangia mwili kuwa na sumu nyingi na kusababisha maradhi mbalimbali. Kama wewe unasumbuliwa na maumivu ya tumbo, maumivu ya mwili, magoti, mgongo, basi video hii inakufaa sana, isikilize mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Nimeweza kuchanganya vitu mbalimbali katika huu mchanganyiko ambao unauona hapa. Huu mchanganyiko nimeweka miti zaidi ya mitano. Nimeweka mti unaitwa msharifu, nimeweka mti unaitwa kivumbasi, nimeweka mmea unaoitwa mzungwa, nimeweka mmea unaitwa mkunde pori pamoja na mziwaziwa. Kwa nini nimeweka mimea yote? Ili nipate mchanganyiko huu kwa ajili ya kusafisha mwili, kuondoa sumu na kusafisha njia ya mkojo. Miti ina virutubisho vingi na pia inasaidia kukupa mwili wako uhai. Kama wewe mwili wako unatumia vitu vya viwandani na vitu vya kutengeneza katika kutumia mafuta na vitu ambavyo sio vya asili, basi mwili wako unaweza ukakumbwa na maradhi mbalimbali. Kwa hivyo kama utaweza kutengeneza mchanganyiko kama huu ambao nimeutengeneza mimi hapa na nautumia kila mara kwa ajili ya kusafisha sumu mwilini, basi unaruhusiwa sana kutengeneza mchanganyiko kama huu. Kama wewe endapo unasumbuliwa na maradhi ya njia ya mkojo kama UTI, unasumbuliwa na maumivu ya kiuno, mgongo, basi mchanganyiko huu unakufaa sana. Andaa miti ambayo nimekuelekeza hapo. Kuna mzungwa, mkunde pori na kivumbasi, pia nimeweka na mziwaziwa, nimetia na msharifu. Hiyo mimea yote ni mizuri sana kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini, kusafisha mwili. Na sumu zinatokana na hali ya hewa, mazingira. Kama nilivyokuelekeza mwanzo, basi unaweza kutumia njia hii ili kuweza kukusaidia wewe kusafisha mwili ili uweze kuondoa maradhi ambayo yanaweza kutumia gharama nyingi sana katika mahospitali kujitibia. Kumbe unaweza kutengeneza mchanganyiko ukiwa hapo nyumbani na huo mchanganyiko ukakusaidia wewe kutatua changamoto za kiafya. Naitwa Dr. Merry. Ndugu mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuomba usubscribe, ushare video, ulike na kucomment video hii ili uendelee kufurahia madarasa ambayo yanaendelea kuja katika chaneli yangu. Kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya bawasiri, ya ngiri, uzazi pamoja na maradhi mbalimbali, basi nakuambia hapa ni sehemu sahihi ya kujifunza na kuweza kupata tiba. Wewe unaosumbuliwa na biashara haziendi, unasumbuliwa na mikosi, unatokewa na vitu mbalimbali, unaota ndoto ambazo hazieleweki usiku, basi hapa ni sehemu sahihi ya kujifunza na kutatua changamoto zako zote. Kama wewe unahitaji huduma ya kupata dawa au tiba, basi chukua namba yangu hapa, alama ya kujumlisha 255787232081. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanipata kawaida na Kwa wale ambao wako nje ya nchi, basi unaweza ukanitumia ujumbe katika WhatsApp na ukanipata na tukazungumza mengi kuhusiana na changamoto zinazokusumbua. Na kuomba ulike, ushare na kusubscribe chaneli yangu ili uweze kupata madarasa ambayo yanakuja, na pia kwa wewe ambao ni mgeni kutazama video hii, na kuomba usubscribe. Ndugu mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana kutazama video hii. Nafanya yale ambayo nimekuelekeza namna ya kuondoa sumu mwilini ili uweze kujiokoa afya yako kwa kutumia vitu vya asili, vitu ambavyo vinakuzunguka katika mazingira ya nyumbani. Nikutakia maandalizi mema, asante na karibu sana.